Paradise Mission Pre and Primary School iliyoko mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya tayari imesajiliwa rasmi kwa namba EM 18179. Shule ni ya kisasa yenye ubora wa kimataifa. Wameanza kutoa fomu za kujiunga kwa madarasa ya awali na msingi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na sita. Shule ni ya kutwa. Karibuni. Ada yao ni nafuu kabisa.
Tarehe 8 Machi dunia nzima huadhimisha siku ya wanawake duniani ambayo huadhimishwa kila mwaka kwa lengo la kutambua na kuthamini mchango wa wanawake katika jamii. Chimbuko la kuanzishwa kwa siku ya wanawake lilianza mwanzoni mwa miaka 1900 kufuatia maandamano ya wanawake wafanyakazi wa sekta ya viwanda nchini Marekani kupinga mazingira duni ya kazi. Waandamanaji hao walilalamikia ukosefu wa huduma za kijamii na kuwepo kwa vitendo vya unyanyasaji katika ajira, ikiwemo wanawake kulipwa mshahara mdogo kwa kazi sawa ukilinganishwa na wanaume. Mkoani Mbeya, Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi umefanya uzinduzi wa sherehe hizo ulioambatana na mambo kadhaa yakiwemo ya kiuchumi kwa kuamua kujenga mgahawa wa kisasa utakaowezesha kusaidia kuinua jumuiya hiyo, ambapo zaidi ya shilingi za Kitanzania milioni 20 zimepatikana, huku shule za Patrick Mission na Paradise Mission Pre and Primary School zinazomilikiwa na mdau wa maendeleo Ndele Mwaselela zikichangia shilingi milioni 10 za Kitanzania kwa ajili ya uanzishwaji wa mgahawa huo pamoja na viti, akisema ni shukrani kwa chama hicho tawala nchini Tanzania. Katika hotuba yake, mdau huyo wa maendeleo ambaye anafahamika zaidi kama mtoto wa mama ntilie amewataka wanawake kutambua thamani yao, huku akiwataka wanaume kuacha kuwanyanyasa wanawake.
Mama zangu, inawezekana leo tunazindua siku ya mwanamke duniani, lakini thamani ya mwanamke imekuwa ikipotea siku hadi siku kwa sababu moja. Inawezekana huko nyumbani kuna unyanyasaji mkubwa sana. Kwa kupitia hadhara hii, niwaombe wababa wenzangu, tuache kunyanyasa wanawake. Wanawake ni wavumilivu sana, na nasema haya kutoka barafu ya moyo wangu. Anayesimama hapa ni mtoto wa mama mwenzenu, mama ntilie. Leo anasimama mbele yenu akiwa mama yangu ametangulia mbele ya haki. Namwombea kila la heri na Mungu aendelee kumlaza mahala pema peponi. Kwa nini nasema wamama ni wavumilivu? Kila ninapofikiria historia ya mama yangu, nikiwaona nyinyi napata uchungu mkubwa sana. Kila napoona kina mama na wenzangu wanaofurahi na mama zao, huwa napata uchungu mkali zaidi. Lakini napata uchungu mkubwa napoona wanawake wananyanyasika sana. Naomba kupitia hadhara hii, viongozi wote mliofika huku, kitu cha kwanza mkifika kwenye mikutano yenu, kemeeni unyanyasaji wa wanawake. La pili, endeleeni kumwombea Rais Magufuli ili Mungu aendelee kumpa afya njema na aweze kumpa hali na moyo wa spidi. Hakuna asiyejua upendo wa Rais Magufuli, na hasa hapa mkoani kwetu Mbeya. Kama mnajua upendo wa Rais Magufuli, shangilieni kwa vigelegele. Sijasikia huo sio upendo. Shangilieni kwa ajili ya Rais Magufuli. Nawashukuru sana.
Anasema huu ni mwendelezo wa misaada kwa ajili ya kumwenzi mama yake aliyetangulia mbele yake, aliyekuwa akimsomesha kwa kuuza supu, na baadaye Chama cha Mapinduzi kiliamua kumsomesha na kumpa ajira kabla ya kuwa ni miradi yake. Mwaka 2017 Patrick Mission High School ilitoa shilingi milioni 16 kwa ajili ya kuhakikisha wanawake wa CCM mkoa wa Mbeya wanatimiza ndoto zao walizokuwa wamepanga. Pia shule ya Patrick Mission High School chini ya mkurugenzi wake inawasomesha watoto wa kike 30 kidato cha 5 na 6 kutoka mkoa wa Mbeya chini ya mkurugenzi wake Ndele Mwaselela. Mwaka huu wa 2020 shule ya Patrick Mission High School itasomesha watoto 10 kidato cha 5 na 6 kutoka kwa kina mama wenye uwezo mdogo wa kiuchumi, yani mama ntilie. Mgeni rasmi katika sherehe hiyo alikuwa ni mkuu wa wilaya ya Kyela Claudia Kita, aliyemwakilisha mkuu wa mkoa wa Mbeya ndugu Albert Chalamila. Anatoa ujumbe mahususi kwa wanawake akiwataka wanawake kufanya kazi na kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali za uongozi.
Tarehe 8, mimi nichukue nafasi hii kuwapongeza sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi UWT mkoa wa Mbeya.
Lakini na chama kwa ujumla, kwa maana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya, maana singeruhusu haya singefanyika. Kwa hiyo mimi napongeza sana mipango yote ambayo imefanyika ndani ya chama mkoa wa Mbeya kuwezesha siku hii kuwepo, kuadhimishwa. Wakati mwingine tulizoea tu tarehe 8 siku yenyewe hatukuwa na uzinduzi, lakini kadiri tulivyoenda kuwa na viongozi mahiri, siku hii pia imewezekana. Ni siku imependeza, na sisi wanawake tumependeza, tumeng'ara. CCM oye! Wanawake ni wengi, wengine wako kwenye vyama vingine huko hawajapata nafasi, ingawa ni wachache, si ndio? CCM ndio tuko wengi, hawajapata nafasi kama hizi za kusema, maana siku ya wanawake duniani ni wanawake wote, si ndio jamani? Lakini sisi chama, kwa jinsi ambavyo tulivyo Chama cha Mapinduzi, chama dume, chama kikubwa nchini, chama ambacho kinaunguruma, baba lao chama kina.
Lengo kuu la kuadhimisha siku ya wanawake duniani ni kutoa fursa kwa jamii kupima utekelezaji wa maazimio, matamko, mikataba na itifaki mbalimbali za kimataifa, kikanda na kitaifa zinazohusu masuala ya maendeleo ya jinsia na uwezeshaji wa wanawake. Hii ni pamoja na kuhakikisha kuwa haki za wanawake kiuchumi, kijamii, kiutamaduni na kisiasa zinapatikana na zinalindwa. Mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Chama cha Mapinduzi mkoa wa Mbeya amewataka wanawake kuwa na umoja na kusaidiana katika hali mbalimbali.
Ni siku ambayo Mungu ametupendelea. Lazima tujivune kuitwa wanawake. Hilo tu tumwambie Mungu asante. Mpaka taifa ikaweka siku maalum ya kwamba tuweze kuwa na siku yetu. Hilo lazima tumwambie Mungu asante. Wakina mama mmefanya mengi. Tunawashukuru kwenye serikali za mitaa. Mmefanya kwa sehemu yenu mpaka tukapata ushindi wa kishindo. Ni kwa sababu yenu wa mama ambao mliacha nyumba zenu, mliacha ndoa na watoto, mliacha ujasiriamali kwa ajili ya kukipenda chama, mkaweka ushindi katika mkoa wetu wa Mbeya pia na taifa. Mungu awabariki sana. Hatuna lugha ya kusema zaidi ya kusema asanteni sana. Mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi wa mama. Kila mmoja anajua. Kwanza tunatakiwa tuiombee siku hiyo, na pia tuwaombee wenzetu ambao wanaenda kutia nia. Na kitu kingine, ninaomba umoja wenu pale mwenzetu anapojitokeza kutia nia. Wakina mama tumshike mkono, wakina mama tumuunge mkono, tusimseme yaliyo mabaya. Sio muda wa kusemana yaliyo mabaya, na tusitumie majina ya watu kwenda kuombea kula. Omba kula za kwako, usiseme fulani kafanya hiki, nimekuja kuomba kula. Hilo hata Mungu hapendi. Naomba usimame uombe kula wewe kama wewe, usitafute udhaifu wa mwenzio ndio uombee kula. Kama mwenyekiti wenu wa UWT, hilo sitamani kulisikia. Ninawaomba kina mama tujitokeze. Kuna nafasi za udiwani wa kata, kuna udiwani wa viti maalum. Vyote hivyo ni nafasi ambazo zipo. Wakina mama tujitokeze. Hakuna aliyeumbiwa kuwa kiongozi, wote ni viongozi. Kikubwa uko katika ndoa, mbona umeweza kuongoza watoto na huyo mwanaume unayeishi naye? Naamini kwamba hata katika hili utaliweza kwa uweza wa Bwana. Wakina mama ng'ara! Kuna ubunge wa jimbo na kuna ubunge wa viti maalum. Hizo zote ni nafasi ambazo zipo kwa mwaka huu. Wakina mama tujitokeze. Baada ya kuchukua fomu, tuhamasishe watu kwenda kupiga kura. Tuhamasishe watu wajitokeze kwenda kupiga kura siku ikifika. Na saa hizi tusihangaike, wapo madiwani hawajamaliza muda wao, tusiwakatishe tamaa kwenda kugombea nafasi walipo wenzetu. Wache wamalize engo walionayo, alafu na sisi tujitokeze. Kuna mbunge wa viti maalum, muda ukifika tutaenda, lakini Muondoa, maana muda bado mpaka tarehe 30 mwezi wa 6, hapo majimbo yatakuwa wazi kwenye kata, kwenye wilaya, hapo uwanja utakuwa uwazi, sio leo wala sio kesho. Naomba tuwe wavumilivu, tusiwe na haraka. CCM oye! Wakina mama ninawapenda, naomba tushikamane. Hivi tunapoendelea kwenda kwenye siku ya wiki ya mwanamke, kuna mambo mengi yatajitokeza. Tutakuwa na maonyesho ya ujasiriamali mahali hapa.
Kuadhimishwa kwa siku ya wanawake duniani ni kuhamasisha jamii kuhusu umuhimu wa kutambua na kuthamini uwezo wa mchango mkubwa wa mwanamke katika kuleta maendeleo pamoja na kuelezea jitihada mbalimbali zilizofanywa na serikali na wadau mbalimbali katika kuwajengea uwezo wa kiuchumi na kijamii ili waweze kushiriki kikamilifu katika kujiletea maendeleo yao, familia zao, jamii na taifa kwa ujumla.
Paradise Mission Pre and Primary School iliyoko mji mdogo wa Mbalizi mkoani Mbeya tayari imesajiliwa rasmi kwa namba EM 18179. Shule ni ya kisasa yenye ubora wa kimataifa. Wameanza kutoa fomu za kujiunga kwa madarasa ya awali na msingi, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la tano na sita. Shule ni ya kutwa. Karibuni. Ada yao ni nafuu kabisa.